Lengo kubwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea Ramadhani amekwisha lisema katika Suratul Baqara, na ni aya tunairudia kila leo kuisoma, kuisomesha, lakini hata kuikariri sisi wenyewe. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, kaeni mkijua kutiba alaikumus siyamu, mmelazimishwa kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyolazimishwa kufunga waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili nanyi mpate kumcha Allah. Ndio lengo kubwa. Kila ibada Mwenyezi Mungu amesema faida yake nini? Kwenye swala, aqimis salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swalini, kwani hakika kuswali faida yake ni mtu hukatazika na maovu na machafu. Hiyo ndio faida ya swala. Ikiwa unaswali lakini ukaona bado unayafanya machafu, usingojee mtu wa kukwambia wewe huswali. Mwenyewe jikanye kwamba mimi siswali, kwa sababu lengo la swala likufikishie pahala ukomeke na kufanya mabaya. Ukiwa umefikia hapo, basi wewe unaswali kweli. Mmoja katika wanachuoni anasema kila ibada unayofanya hakikisha imekulipa hapa hapa ulimwenguni katika faida alizozitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona haijakufikisha katika faida iliyotajwa juu ya ibada husika, basi wala usiwe na shaka, hata ukirudi akhera usiitafute, kwa sababu haipo. Mfano huo, unaswali lakini bado unamuasi Allah, basi hata ukirudi kwa Mwenyezi Mungu usiwe na shaka, swala haipo kule. Zaka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim, chukua katika mali zao zaka. Nini faida ya zaka? Tutahhiruhum, ili wataharishe na magonjwa ya moyo, husda, chuki, roho mbaya, ubinafsi na mfano wa hayo. Ikiwa unatoa zaka lakini bado unaikuta nafsi yako ina ubinafsi, ina uchoyo, ina chuki, ina husda, ukienda kwa Mungu usitafute faida za zaka na thawabu zake, umezikosa huku huku. Hija, Mwenyezi Mungu anasema nendeni mkahiji, liyashhadu manafia lahum, ili mkirudi mshuhudie manufaa yenu. Sehemu nyingine akasema alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Hija ni ibada ya miezi maalum. Atakayebahatika kuhiji tutamuona katika matokeo ya hija, fala rafatha wala fusuqa wala jidala, hatakuwa na maneno mabaya wala hatakuwa mchafu wa matendo na wala hatakuwa mtu wa mijadala mijadala. Umekwenda kuhiji, lakini ukirudi hapa wewe ni mwingi wa mijadala ya kisiasa, michezo, mijadala mingine. Ukienda kwa Mwenyezi Mungu usiitafute hija yako, kwa sababu faida ya hija duniani umeikosa. Na saumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kutiba alaikumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa kufunga waliopita kabla yenu. Kwa nini? Faida yake kufunga la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mungu. Umefunga leo ya 18, wengine wana 19, wengine sijui ni 20, wahalu majara. Jitizame, tayari ushachuma matokeo ya swaumu, nayo ni kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nafsi yako. Tayari ushamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukijiona huna uchaji, basi jitahidi sasa. Tumebakisha siku chache, saumu yako ya mwaka huu ikufikishe katika uchaji. Mwenyezi Mungu tujalie katika hao.